Yes, and it's another Friday, tunakutana tena kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Asante sana kwako ambao unaifuatilia show right now. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy K Suri baby bwana, kama kawa tumekuandalia mastori mob, lakini mchongo mzima kumbuka kwamba ni tatu mzuka, na leo nina habari njema sana kwako. Kwamba kumbuka kwamba wiki hii hapa bwana milioni 100 zinatolewa, so hakikisha right now ukiwa unatuangalia ndani ya news kupitia EastAfricaTV unacheza tatu mzuka. Ni rahisi sana kucheza tatu mzuka. Actually kama unatumia Vodacom nenda kwenye lipa kwa M-Pesa, kama unatumia Tigo pamoja na Airtel nenda kwenye kulipa bill, alafu andika namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Baada ya hapo weka namba ya bahati, inaweza ikawa ni 257, bila kuacha nafasi andika EATV. Ukimaliza hapo weka kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Baada ya hapo subiri kidogo tu utaleta message kama umeingia katika ile draw kubwa au umeweza kujishindia kiasi fulani cha fedha. Kumbuka kwamba wiki hapa siku ya Jumapili itatolewa shilingi milioni 100 za Kitanzania, so hakikisha unacheza tatu mzuka.
Yes, play and win. Cheza, cheza tatu mzuka na ushinde. Bana, sana sana pia kwa Coca-Cola ambao wanatupa nguvu right now, anamaliza na sisi mwaka wa 2017 with the big bang.
Yeah.
Kama ambavyo unafahamu it's a holiday season na Coca-Cola ndio kinywaji chako kwa ajili ya season au kwa ajili ya holiday season ya Christmas na mwaka mpya. Onja msisimuko wa Coca-Cola. Feel good and feel amazing and feel on top of the world na msisimuko wa Coca-Cola. Bana, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Usipitwe na stori zote kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Tunaye Sholo Mwamba ambaye anamtolea mapovu Manfongo
Aha.
Wakaitana wenyewe, akaja kundi lao wenyewe wajiita timu si 360 si yani aisee mzee baba.
Yeye mwenyewe tu anajiogopa, si unajua 360 ipo kwa ajili tu ya Sholo Mwamba kutengeneza tu mazingira ya kisingeli, si unajua.
katika kumaliza mwaka 2017.
Oh yeah.
Tumezungumza na wasanii tofauti katika industry ambazo wanazifanyia kazi. Kala Jeremiah alisema yake, umeona bana, Wasingeli walisema yao. Leo kwenye Bongo Movie Gabo pia ana la kusema kuhusiana na filamu Tanzania.
Waswahili walisema sharti ujibu kawadhi zitendeke kazi, mantiki ya kazi na ubazazi haitakuwa kazi.
Yes, of course, ni time ya KKM kutoka katika mitandao.
Kutoka katika mitandao. Yes, Jacqueline Wolper, msanii wa filamu nchini Tanzania mwenye drama zake kibao.
Yes, bwana Wolper ni miongoni mwa wasanii ambaye nilikuwa naye kwenye interview mwishoni mwa mwaka huu, na kama ilikuwa Novemba ilikuwa ni Disemba mwanzoni.
All right.
Leo kwenye IG yake, miongoni mwa topic ambazo zina trend kwa sasa ni kwamba anasema she's still a virgin.
Dar.
Yaani bado bikra kabisa Wolper.
Really?
But anyway,
Kumbe basi labda ndio maana Brown kidogo amemkimbia. Kwa hiyo inawezekana vile vitu alikuwa amefanya vizuri na mbele kwa Bikra, nataka kutunza bikra yangu.
Wangu washikaji wote wale wangu.
Dar.
But anyway, hongera kwa Jacqueline Wolper
No, hell no. Hongera gani sasa unaomba?
kubaki bikra kwa muda wote huo.
Alright, asante sana kwa kutake time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Pia shout sana kwa Coca-Cola. Bwana, kuna beef kubwa sana ambalo linaendelea kati ya Sholo Mwamba pamoja na Manfongo katika mziki wa Kisingali.
Yes, of course. Hawa ni watu ambao kusema kweli sidhani kama 2017 wataumaliza wamepatana. But anyway, maybe tutazidi kupata updates juu ya Beef Lao 2018, but tunawatakia kila laheri kwenye haso zao za muziki.
Aha. Yes. Nikajua kwenye bifu lao.
Kama unakumbuka wiki iliyopita Manfongo alizungumza, umeona bana, na akasema kwamba kuna kundi ambalo limeundwa na watu fulani wakina Sholo Mwamba, na kundi hilo lina msema vibaya Manfongo, umeona bana.
Aha. Ai. Na hawamtakii mafanikio kwenye mziki wake na kwenye maisha yake pia.
Kundi hilo yupo Ivan,
Yuko
yuko Wasowiso, umeona bana, ambaye ndo manager kwa sasa wa Sholo Mwamba, alafu pia yuko mwenyewe Manfongo na maproducer wengine pia wa muziki wa audio wanaofanya singeli, umeona bana. But anyway, jambo lingine ambalo Manfongo alalamika, alisema kwamba wanasema kwamba amefulia, umeona bana, wanasema kwamba amefulia na kwamba muziki hauwezi tena na issue zingine kama hizo.
Alafu
Umeona bana, na tuhuma zote hizo alimtupia of course manager wa Sholo Mwamba pamoja na Sholo Mwamba mwenyewe, na kudai kwamba kuna pesa fulani alimpa manager wa Sholo Mwamba.
250,000, sema tu kweli, 250,000, yes.
Alimpa 250,000 na mpaka sasa hivi hajarudishiwa hizo pesa.
Na ameenda hadi kumkatia RB kwa ajili ya pesa hiyo 250,000. Da, noma.
But anyway, leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza na Sholo Mwamba juu ya hizi tuhuma, umeona bana, na anasema kwamba kwa sasa kusema kweli Manifongo hajielewi na kwamba eti amemkabidhi manager wake Azin G Maker, amemkabidhi familia yake ailee kwa sababu Manifongo ameshindwa kulea familia yake yeye mwenyewe.
Oh yeah. Amechanganyikiwa. Oh. Oh.
Tuko na Sholo Mwamba kwenye ENEWZ.
Alikuwepo watu wengi sana, so unajua walikuwa wanakuja nyuma yangu. Sasa mimi nilipofika katika miba inabidi nivue viatu afu nikawagea nishikie. Umeona bwana? Sasa nilipowagea nishikie wao wakavaa vile viatu. Mimi nikopo sina akili ile kwamba pale ile miba itachoma. Kwa bwana sasa hivi nishavuka katika ile pale miba na nishajifundisha makosa. Kwa nachukua viatu vyangu navaa.
Mwenyewe kashasema tayari amekanyaga miba. Si unajua yupo pekupeku. Sasa yeye mwenyewe tu anajiogopa. Si unajua 360 ipo kwa ajili tu ya Sholo Mwamba kutengeneza tu mazingira ya kisingeli, si unajua ikifike ambako kinastahili kufika au wenyewe wanahitaji kisingeli kifike. Na sasa hivi tunawahakikishia tu Watanzania, si unajua wakae tu waniamini Sholo Mwamba, si unajua. Umeona, nahitaji kuchukua mziki wa kisingeli kufikisha pale inapojika. Na sasa hivi sio Sholo Mwamba. Sasa hivi unaongea na superstar wa kisingeli, yani si unajua ukizungumzia superstar wa kisingeli ujue mwenyewe unaelewa kabisa.
Na muda wote yeye anaponiona mimi anakopa anakwepa kwepa. Ila mimi natoa imani tu kwamba langu mimi atanigea kwa sababu hawezi akaniona mimi yani kama mtoto mdogo, wakati mimi nimeumbwa kutafuta naye kaumbwa kutafuta. Afu mimi ninapokuagiza kitu inabidi uniletee langu.
Kama ana shida tu ya 250,000 aseme tu tumsaidie hiyo 250,000, si unajua. Lakini wetu wewe kwa deni ambao mtu eti unasema eti unamdai mtu 250,000, 250,000 why? Si unajua askari wangu. Sisi wenyewe tu tulivyokuwepo tu hapa, si unajua 250,000 kwa mfano hii simu yangu tu, si unajua nilokopo nayo tu, si unajua au sio? Huwezi kusema eti huyu mtu unamdai 250,000 vipi, si unajua? Alafu mtu mwenyewe anaongea ni unaona kabisa kama mteja yani, si unajua eti namdai mtu 250,000. Yani 250,000 unataka kwenda kunywa madonge, unataka kwenda kuvuta madawa ya kulevya. Si unajua? Sio hivyo, huwezi kumwambia mtu namdai 250. Angalia na shape sometimes kumwambia mtu namdai 250, si unajua? Yeah.
Nani atakwenda kuvuta?
Nimeona kwa sababu ukiangalia, wewe ukiniangalia tu mwenyewe, si umeona mwenyewe, si unajua? Ukiniangalia tu mwenyewe, si unajua, unaona kabisa, si unajua, au sio? Kwa interview kama nipo kwenye show, si unajua, au sio? Lakini ndugu yangu kavaa, unaona, yani kama mteja, yani ukiangalia tu, si unajua, wewe angalia tu interview ambayo si unajua ilipita Manifongo, afu muangalie, afu niangalie na mimi jinsi nilivyokuwepo. Unaweza kufananisha kweli kuna mtu anaweza kumdai 250,000 meneja wangu. Meneja wangu mtu mkubwa bwana, si unajua meneja wangu boss, si unajua. Umeona au sio? Kuna vitu ambavyo sometimes uende kwenye interview useme namdai mtu, si unajua kitu fulani kitu fulani, lakini sio uende kwenye interview tu unasema eti namdai meneja wa Sholo Mwamba, si unajua 250,000. Alafu huyo mtu mwenyewe huyo huyo anasema eti namdai mtu 250,000, eti 250,000 unaenda mtaani kwake, unaenda na watu 100 wale panya road, eti unamfuata na mapanga, eti unamdai 250,000. Si unajua kama unamdai mtu nenda polisi, si unajua katafute RB nini, si unajua au sio bwana mdai mtu fulani hivi na vile. Hiyo ndio kashakuwa chizi sasa hivi kwa sababu familia yake yenyewe kwanza inalelewa. Si unajua mimi siwezi nikachukua familia yangu eti nikampelekea meneja waso eti lea familia yangu. Why? Kitu gani kama hiko? Si unajua kiwezekani kitu kama hicho. Yule mwenyewe kamrudishia mpira bosi, si unajua kayumba mwenyewe, kwa hiyo akili zake zenyewe zinakuwa zinani. Kwanza sasa hivi naona kama yani interview ile ukiangalia unaona kabisa huyu ni mteja kabisa, unaona kabisa huyu ni mteja yani hafanani kabisa kwa msanii yani, si unajua afu kiuliza si huyu ndo aliimba Inaga Ushemeji. Why? Hii brand kubwa, si unajua 360, si unajua mwendo kasi, upande bila tiketi, si unajua ukimwangalia tu hii brand, si unajua ukiangalia tu, si unajua mimi napita Makaliakoo wapi huko, si unajua au sio? Kijiji kinanifuata nyuma, Sholo Mwamba, mwingine ananiita Manifongo, si unajua. Sasa muulize yeye hata siku moja anapopita mtaani nani anamuita? Why? Si unajua hakuna kitu kama hicho. Kwa maana hiyo aangalie maisha yake anafanya vipi, si unajua mambo yaende.
DJ Tito, DJ Tito, kachelewesha kulala. Kachelewesha kulala. DJ Tito, DJ Tito, kachelewesha kulala. Kachelewesha kulala. Wamemchokoza Kamongo leo, mwanangu Kamongo, we Kamongo, mwanangu Kamongo, we Kamongo.
Tayari. Okay, tunaanza countdown wote hao wanne na tunaenda watano, sawa?
All right.
You ready? Yeah. Irene unaonekana kwenye shot eh?
Hapana.
Tunakupa taarifa tu yani.
Hatumtaki.
Twenze tu mwanangu, uko tayari?
Yes, basi tunaendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV, tuko paa muda huu na Coca-Cola bana, kuelekea mwisho wa 2017 tumezungumza na baadhi ya wasanii ambao wanafanya muziki tofauti Tanzania, kujua wana mitazamo gani juu ya muziki wao na impact ambao muziki wao umekuwa nao mwaka 2017.
Yes.
Tuliongea na Msaga Sumu kuhusiana na Singeli, akasema kwamba wasanii wa Singeli hawapendani.
Hawapendani. Yes.
Umeona bana?
Aha.
Tuliongea na Kala Jeremiah kuhusiana na hip hop, akasema kwamba hip hop mwaka 2017 kusema kweli kila mtu ameikimbia. Wasanii wanakimbia, wanasema kwamba waenda kufanya muziki wa biashara bila kujua kwamba hakuna muziki wa biashara ila kuna biashara ya muziki. Umeona bana?
Ehe, yes.
Tuliongea na Taarab, tuliongea na Thabit Abdul, si ndio?
Yes, Thabit Abdullah kama amelaumu sana serikali na kusema kwamba kwa sababu wameweka mwisho wa kupiga muziki ni saa 6 usiku. So muziki wa bendi umekuwa ukishuka sana kwa sababu wao walikuwa wanategemea kupiga muziki mpaka saa 11, saa 12 asubuhi na vitu kama hivyo hapo.
Umeona bana? So tuliongea na mtu wa Taarab, hip hop, Bongo Flava.
Yes.
Tulizungumza na Q Chief ambaye alisema kwamba wasanii wasipojirekebisha ndani ya miaka 3 anaona kama Bongo Flava itakufa.
Yes.
Yes, leo tunazungumza na msanii maarufu kutoka kwenye Bongo Movie, kwenye industry ya filamu Tanzania, Gabo Zigamba, right?
Yes.
Na kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, yeye anasema kwamba anadhani wasanii wa filamu Tanzania wameacha ile kazi yao ya kuwa msanii wa filamu,
Yes, na wanafanya kazi za wenzao.
wanafanya kazi za wenzao, kazi zingine kabisa ambazo haziwafanyi wawe bora wao kwenye sanaa ile ambao wanabidi wao wanaifanya ili kukuza industry. Tuko na Gabo leo kupitia Bongo Movie katika ENEWZ ya EastAfricaTV.
Nikizungumza kwa mapana sana, ingawaje inaweza ikawa inawagusa baadhi ya watu, ila wasisikitike, wachukue namna ya kujifunza. Unajua Waswahili walisema sharti ujibu kawadhi zitendeke kazi, mantiki ya kazi na ubazazi haitakuwa kazi. Yaani maana yake unapoacha kazi yako sasa ukafanya kazi ya mwenza wako, unaharibu ya kwako. Kazi ambazo zilikuwa zinafanywa, wengi katika wao wanajua walizokuwa wanafanya kazi ambazo si za kwao. Unajua hata ukiwa si mwanachuo lakini ukaenda kuzindua majengo ya chuo, unaweza ukawachanganya watu ambao wanashindwa kufahamu wewe taaluma yako iko wapi. Sasa nikisema kwamba kazi gani ambazo walikuwa wanazifanya moja kwa moja dhahiri, unawezekana ukawa unawagusa baadhi ya watu, ila itumike tu hekima na watu waridhike kwa sauti ya kunyamaza, kwamba tukibaki kwenye kazi yetu tusiambatane sana na kazi ambazo hazituhusu. Kuna uwezekano wana industry wakawa wamefanikiwa, lakini pia hata wapenda taaluma wakawa wamefanikiwa.
Nishike, niachie. Niache Faraja. Nishike. Mpige. Mpige Faraja, mpige. Faraja, mpige. Mpige, mpige. Amemtumbukiza mtoto wa watu. Amemtumbukiza mtoto wa watu. Mwizi wewe. Mpige Faraja. Kimbia Faraja, kimbia. Kimbia. Mpige, mdandie. Mdandie Faraja, mdandie. Anang'ata. Faraja.
Yes, of course, it's about time tunamaliza na cheche ya mwisho ya mwaka 2000 na yes, na leo cheche ya mwisho kabisa inamhusu msanii Diana kutoka Siri za Familia.
Yeah! Wow! 17.
Ni miongoni mwa waigizaji wa Siri za Familia ambao amekuwa maarufu sana.
Yes. Sana sana sana.
Umeona bana,
Amependwa sana katika filamu ya Siri za Familia kwa ajili ya yes.
katika tamthilia ya Siri za Familia.
Ehe, katika zile scene ambazo alikuwa anacheza akiwa hash, akiwa nini na masira, anajua kuchukua bebe za watu kama na nini.
Yeah, man. So, leo kwenye Siri za Familia tuko na Diana, of course, ikiwa ni cheche ya mwisho kabisa ya 2017.
17.
Yaani wewe kunita kote.
Nimemfahamu Diana kupitia Siri za Familia. Diana kama jirani yangu ni mtu mzuri, tunaishi naye vizuri hapa mtaani. Huwa akipita anatusalimia, aachi kutusalimia, tunaishi naye tu vizuri.
Nimekuwa naye kwenye mazingira ya kawaida kabisa nyumbani, lakini Diana siku hizi kwa sababu amekuwa star, yani hayuko karibu sana na sisi marafiki zake.
Yaani yuko kivyake vyake tu. Hata ukikutana naye sehemu usipomsalimia hawezi kukusalimia, ukimsalimia anaweza akakujibu au asikujibu, yani ndio hivyo tu.
Sikutegemea kama siku moja atakuja kuwa kama alivyo sasa kiukweli, lakini hali ilivyokuja kubadilika.
Amekuwa akijitenga, yani hana ukaribu sana ule na majirani zake, hayuko poa, yani sijui ni kwa nini, lakini tunamshauri tu kitu kimoja. Sisi wote ni majirani zake. Kwa hiyo awe karibu na sisi kwa sababu kuna shida, kuna raha.
Yaani haeleweki yule dada basi, sijui kwa kuwa ni star, lakini tu angebadilika. Mimi namshauri abadilike, ashirikiane na wenzake. Kama sisi ni kijana mwenzetu, tukikutana naye sehemu tukae tuongee, atujenge na yeye pia.
Unajua zamani kabla hajawa star alikuwa mimi nilikuwa simuelewi elewi, yani hata yani akipita hana muda na mtu, sijui kwa sababu nadhani alikuwa hajiamini, lakini sasa hivi kuonekana kwake kumempa kujiamini, hata akipita anasalimia watu vizuri na nini na nini.
Yeye sasa hivi amepata nafasi tayari. Kwa hiyo atuinue na sisi wenzake jamani. Sio anakaa mwenyewe kwa kuwa yeye ameshakuwa star, sisi hata hatuangalii, hatujali, sio vizuri. Yule ni kijana mwenzetu.
Nisikilize basi kwanza. Huko kwa Keri kwenyewe kumwambia aende, ni mvurugano mtupu yani. Hata akienda kukoko mimi sijui anaenda kukaa na nani.
Inahusiana vipi na sisi?
Yes bana, asante sana kwako ambao umefuatilia show toka January mpaka Disemba. Wewe pia ambao ulipata ujumbe mzuri wa Tatu Mzuka na kucheza na kushinda kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV.
Yes.
Najua 10% ya huo mkwanja ni ya mimi na Suzy, but anyway tunakupa kama zawadi, wewe tumia tu. Haya madili yote ambayo tumekuwa tukikupa kupitia Tatu Mzuka, it's crazy yo. Endelea kutajirika, endelea kutengeneza mkwanja. Cheza Tatu Mzuka kwenye mkoa wote popote pale ulipo Tanzania. Kama unatumia Vodacom basi unalipa kwa M-Pesa, kama unatumia Tigo au Airtel unachagua option ya kulipa bill, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111 na kwenda kuweka namba zako tatu za bahati 774 bila kuacha nafasi, unaandika EATV na kwenda moja kwa moja kuanza kucheza Tatu Mzuka kupitia pesa ya kwanza ambayo utaanza kucheza nayo. Inaweza ni shilingi 500, 1000, 2000, 3000. Cheza uwezavyo, mara nyingi uwezavyo na shinda mara nyingi uwezavyo. At the same time tunawapa shout out za kutosha sana Coca-Cola, mwaka mzima umeweza kutu hold down kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Yes.
Tunakukumbusha kwamba ndio kinywaji chako kwa ajili ya holiday hii ya Christmas na mwaka mpya.
Unajua hakuna kitu kikubwa kama kumshukuru Mungu, kwa sababu mwaka wenye miezi 12 Mungu amekufanya uwe hai mpaka leo. Tunakwenda kwenye mwaka mpya. Wako watu ambao huwa wanashindwa kukumbuka Mungu ndio amempa jeuri hiyo, wakanywa pombe kupita kiasi, lakini pia wakasahau nchi, taaluma, sheria, kanuni na mipaka yake, wakajikuta kwamba wanatoka nje ya mamlaka ya Mungu, au sio bana? Kwa hiyo mimi niseme tu nawasihi, nikiwa kama mwigizaji wa sinema, nawasihi kwamba watu washereheke kwa vile kinaya au kiasi inavyoruhusu, sio upite mipaka. Inafikia tu mpaka unapoteza uhai pia, au unasababisha watu wengine kupoteza uhai. Mshukuru Mungu kwa kutunuku hiyo miaka, kwa kutunuku miezi 12, yani mwaka mzima wewe ukawa hai. Wako waliotangulia hawakupenda kutangulia, lakini wewe umeachwa kuwa hai. Basi tumia fursa hiyo au nafasi hiyo kumshukuru Mungu kwamba Mungu amekufanya uwe hai, na pia heshimu mipaka, kanuni, sheria na utaratibu wa nchi kwa kusherehekea mwaka mpya, au sio? Nawatakia tu Christmas poa au Christmas njema na mwaka mpya pia.
Oi, kama tulimisiana hivi pande hizi ni time ya Hala 5 na Jamal. Hausikii utamu? Naitwa Zari Saifo pande za Mbagala. Tano zangu zimguse dada yangu akiwa Zanzibar, nampenda sana. AJ It's Lightness Stanley wa Arusha anawapa hai mama na baba yake wakiwa Mererani Arusha, bila kumsahau mume wake kipenzi David. Hala 5 Calvin from Arusha. Hala 5 kwa marafiki zangu wote. Sikia, tufanye zinatosha hivi kwa leo.
ENEWZ.